Waheshimiwa na viongozi wa serikali mlioko mahali hapa, dada zangu Christina Doro, dada yangu Vicky, Anna na wengine wote, wadogo zangu wote wa African Women Leaders ambao mmekuja kutuunga mkono, wanawake sahihi, wanaume sahihi, vijana, hata watoto mlioko mahali hapa, habari ya mchana. Na imani wote tumekuja kwa ajili ya lengo moja tu, kusherehekea miaka 25 baada ya mkutano mkubwa wa Beijing, mkutano uliokuwa umefanyika kama mkutano wa nne wa dunia uliolenga kumpa thamani mwanamke na mtoto wa kike. Sio tu Tanzania, mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa dunia. Na kwa Tanzania tuliwakilishwa na mama yetu Getrude Mongella ambaye kwa leo ni mgeni wetu rasmi, tumpigie makofi. Mkutano huu ulilenga na katika maeneo mbalimbali, lakini pia uliondoka na maeneo 12 ambayo kwa hakika yamezungumzwa hapa na singependa kurudia. Maeneo hayo ni maeneo ambayo yaligusa wanawake na vyombo vya habari, wanawake vijana kwa maana ya mabinti, ililenga wanawake katika elimu, haki za wanawake, wanawake katika kuondokana na umaskini na maeneo mengine ambayo yamezungumzwa kwa kina wakati wenzangu wanaongea hapa. Umuhimu wa mkutano huu uliogusa moja kwa moja maendeleo ya wanawake na usawa wa kijinsia ndio unaopelekea leo sisi kukutana hapa, sio tu kusherehekea bali kutathmini namna ambavyo mkutano huu umeathiri maendeleo na haki za wanawake nchini Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyojua, yapo malengo mbalimbali ambayo Tanzania imeunga mkono ikiwemo malengo endelevu ya dunia, ilikuwa Millennium Development Goals na sasa ni Sustainable Development Goals ambayo inalenga itakapofika 2030 tuwe tumepata usawa wa kijinsia 50% kwa 50%. Na kwa spidi hii na mambo yanayoendelea hapa, nina hakika tutakwenda kuipata, sio tu kwenye siasa, kwenye elimu. Tutaona wanawake wakimiliki ardhi, tutaona wanawake wakishika nafasi kubwa za uongozi. Tunataka kuona mtoto wa kike akiwa anapata elimu bila kukutana na vikwazo mbalimbali na mengine ambayo yamezungumzwa hapa. Lakini kubwa, tunataka kuona wanaume wakiunga mkono ajenda hizi, sio tu za Beijing na nyingine ambazo zitakazo kuendelea kutoka hapa. Watakapoona tunainuka kutafuta usawa, sio kwamba tunatafuta usawa wa kuchukua nafasi yao, tunatafuta usawa wa majukumu na rasilimali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mambo mbalimbali ambayo Tanzania kama nchi imejitahidi kuweza kuunga mkono, ikiwemo kuanzishwa kwa madawati ya kijinsia, kuweza kupewa elimu bure ambayo elimu hii inatolewa kwa watu wote, lakini pia mtoto wa kike ananufaika. Nchi pia imejitahidi kuweza kuwapa wanawake mbalimbali nafasi. Tunaona kwa awamu ya 5 na awamu ya 4 tulikuwa na makamu wa rais ambaye anaendelea mpaka sasa. Tumewahi kupata spika wa bunge mwanamke ambaye leo ni mgeni wetu maalum hapa, Mama Anne Makinda, ambaye alifanya vizuri sana. Tunaye naibu spika wa bunge na wanawake wameendelea kupewa nafasi katika bunge, katika nyadhifa mbalimbali na hata za uwaziri, japo kuna changamoto mbalimbali ambazo tunaamini zinaendelea kufanyiwa kazi. Wanawake kutokuonekana katika wengi katika nafasi za siasa haina maana imewaondolea nafasi nyingine. Bado kuna wanawake wanaongoza taasisi kubwa, bado kuna wanawake wanaongoza familia na wanafanya vizuri sana. Bado kuna mabinti ambao wameaminika, ni wakuu wa wilaya, ni wakuu wa mikoa, lakini pia ni viongozi katika familia na biashara ambazo wanazifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, zipo juhudi mbalimbali ambazo zimefanyika na tunaona pia kuna jambo kama Benki ya Maendeleo Vijijini VICOBA, ambayo kwa hakika imeinua wanawake kiuchumi kwa asilimia kubwa, na kwa mujibu wa Baraza la Uwezeshaji inatuambia ni 80% wanawake ndio wanaokuwa katika hivi vikundi vya uwezeshaji mdogo mdogo, yani VICOBA. Na sera ya fedha, sera ndogo ya fedha, sheria ndogo ya fedha ambayo inalenga kuboresha vikundi hivi imevitaka sasa kuweza kujisajili, na BOT inasaidia kuweza kuviboresha vikundi hivi ili wanawake wasiendelee kukopa bila kulipa, ili tusikimbiane kwenye mikopo na madeni na mambo mengine kama hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, juhudi hizi zilipofanyika, zipo pia changamoto katika yale maazimio ambayo yalitoka katika mkutano wa Beijing, na wewe ukiwa ni mmoja wa champion ulioongoza mkutano ule kama katibu mkuu. Bado wanawake wanashikilia nafasi za kawaida katika uchumi. Hata tukiangalia kwa mfano wanapotajwa matajiri 10 Tanzania, bado wale ambao wanawake bado hatupo kwenye zile nafasi. Sio kwamba hatuna uwezo, bali pengine mazingira yakiboreshwa zaidi tunaweza kufanya vizuri na kuweza kuharakisha na sisi kuweza kumiliki nafasi hizi kubwa za uwekezaji. Lakini tunao wanawake pia ambao wamejitahidi kufanya vitu mbalimbali.
Na wanakutana na changamoto ikiwemo ukatili wa kijinsia, na tunashukuru serikali imeweza kuharakisha mambo ya masuala ya ukatili. Sasa yameambiwa yasizidi miezi 6. Kesi zote zinazoishia kwenye zinazohusu ukatili wa mtoto wa kike na mwanamke zinapokuwa kule kwenye mahakama ama kwenye vyombo vyote vya maamuzi zisikilizwe ndani ya miezi 6 na ziwe zimetolewa maamuzi. Kwa hiyo itasaidia wanawake wanaokutana na ukatili katika shughuli zao mbalimbali, iwe biashara, katika ajira na katika maeneo mengine, kuweza kupata haki zao na kuendelea kufanya maendeleo katika mambo mbalimbali. Zipo athari nyingi ambazo wanawake wanazipata kama majanga ikiwemo COVID-19, na hii imetuumiza sana. Tunaona wanawake wengi wamekutana na changamoto. Mwaka 2020 kuna wanawake ambao biashara wamefunga kabisa kama alivyozungumza dada yangu Engineer Anna hapa, lakini hili pia tunaweza kulitatua kwa wanawake kutokuwa waoga katika kutumia teknolojia. Kuna watu walishindwa kuuza, walishindwa kununua kwa sababu tu walikuwa hawawezi kutumia teknolojia vizuri. Na hata sasa tunaona kuna watu wanashindwa kwenda nje kwenda kununua mizigo. Si kwamba haiuzwi, tunaweza pia kuagiza, lakini bado tatizo la teknolojia kwa wanawake ni changamoto kubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Purple Planet kama taasisi tumejitahidi kuunga mkono malengo haya ya Beijing, ikiwemo kutoa mafunzo na ushauri kwa wanawake na mabinti zaidi ya 8,000 ambao leo miongoni mwao wanawake 136 tutawapatia vyeti vya kuhitimu mafunzo ya miezi 6. Na mafunzo haya hayakulenga ujasiriamali peke yake, bali yalilenga maeneo mbalimbali ikiwemo uchumi, mambo ya jamii, ikiwemo namna ambavyo wanaweza kushirikiana katika familia na jamii, lakini pia namna ambavyo wanaweza kumshirikisha Mungu katika kazi zao. Na kama wanawake sahihi mko hapa, tafadhali pungeni mikono. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama taasisi pia tumejitahidi kuandaa makongamano mbalimbali na tumeweza kufanya makongamano katika mikoa 18 ya Tanzania bara, na mikutano hii imekuwa ni chachu, lakini pia imekuwa ni sehemu ya kujenga movement na hamasa kwa wanawake na mabinti ambao sasa wanataka kutoka nyumbani. Tumekuwa tukutana na changamoto la mabinti wengi ambao hawana ajira. Watoto wa kike wanapomaliza vyuo vikuu wamepata elimu lakini hawana ajira. Na amezungumza dada yangu Doro hapo, kwa mwaka ni wanafunzi wanawake mabinti 8,000 wanapata mimba. Hii ni kwa sababu pia ya kukosa kitu cha kufanya. Na tunaomba pia serikali ifikirie hili, namna ambavyo inaweza kusaidia wale mabinti wanaomaliza kidato cha 4 wanavyoweza kupokelewa labda kwenye vyuo vya ufundi ama mafunzo mengine ambayo pia yatasaidia kuwezesha viwanda vingi na kufanya viwanda viwe endelevu. Watu wengi wanaanzisha viwanda, lakini kwa sababu wanakuwa hawana elimu sahihi, vile viwanda vinakuwa sio endelevu. Wanaweza kubuni mawazo makubwa, lakini pia wanakosa mitaji, wanakosa motisha, na kwa sababu ni wadogo wanaogopeshwa pengine na wale wachache ambao wamepata kupokelewa na mfumo rasmi wa ajira. Zipo changamoto nyingi ambazo wanakutana nazo, si tu wanawake wa vijana, hata wanawake wakubwa ambao tunafanya biashara, ambao tunafanya kazi za jamii, ikiwemo kukatishwa tamaa hata na wanawake wenzetu. Na kwa hili tatizo hatuna haja ya kwenda Beijing tena, hili tunalimaliza kwa mkutano wa leo kwamba chuki ya mwanamke na mwanamke imeishia hapa. Twende tukaungane mikono, kama tunataka wanaume waingie, kama tunataka serikali ingie, tuanze kwanza na sisi. Upendo unaanza na sisi wenyewe. Vita kubwa ya mwanamke haiwezi kutoka kwa mwanamke mwenzake. Tumwachie shetani na sisi tuendelee kupiga kazi, tutatibu majeraha mbele. Wanawake oye! Mbona kama imetoka taratibu hiyo? Vita ya mwanamke na mwanamke imeisha leo, ama bado? Na tutakapotoka hapo twende tukahubiri upendo wa vitendo. Yes, kama kuna korona inayotusumbua wanawake ni korona ya vita ya mwanamke na mwanamke, haiwezekani. Yeah, Mheshimiwa mgeni rasmi, ushauri wetu kama taasisi tunaona kwamba tatizo la ajira kwa wanawake wa vijana na wanawake kwa ujumla linaweza kutatuliwa pia na wanawake kufanya kilimo. Swala la kilimo lisiwe tu ni option, swala la kilimo liwe ni compulsory hata ikiwa ni mashuleni, kwa sababu kama tunasema kilimo ni zaidi ya 70% inayojenga uchumi wa nchi yetu. Hatuwezi kuacha kabisa kilimo. Kwa hiyo wanawake tuziangalie fursa zilizoko katika kilimo. Hatuna maana kwamba wote twende shambani, tutakwenda kwenye mnyororo mzima wa thamani. Zipo fursa nyingi, tuangalie humo namna ambavyo tunaweza kupunguza tatizo la ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kupambana na umaskini kama wanawake wamejitahidi kufanya vitu mbalimbali, na leo tunaona wachache wana biashara zao pale, lakini pia wanakutana na changamoto ya mitaji na riba kubwa katika mabenki. Tunaomba wanawake wanaokuwa kwenye nafasi waendelee kulisemea hili ili wanawake wapate mitaji ikiwa na riba nafuu ya kuendesha biashara zao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kumalizia hotuba hii, niombe nipongeze sana Juhudi za wanawake mbalimbali, na ndio maana leo hatuko peke yetu hapa. Tuna viongozi wa serikali, tuna wanawake ambao wanafanya biashara, tuna wanawake ambao ni watumishi wa Mungu kama dada Christina, tuna wanawake vijana ambao wako hapa, wadogo zangu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini tuna wanaume ambao wanatuunga mkono. Tuwashukuru sana kwa kuja kutuunga mkono, na leo hatukuja kusherehekea peke yetu. Tutaondoka na maazimio, na kila mtu kabla hajaondoka hapa ajiulize, nimekuja kufanya nini? Kile nilichokifuata nimekipata? Kama hujakipata basi muulize mwenzako, mgawane majukumu. Ajenda ya Beijing sio swala la serikali, sio swala la Umoja wa Mataifa, bali ni swala letu wote. Kwa kusema hayo, niwaambie wanawake, kwa miaka 25 tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kukubalika ni mchakato, kueleweka nayo inataka upiganaji wa vitendo zaidi, lakini kuaminika inataka nafasi. Tuombe sio tu serikali, na wewe ulioko pembeni ya mwingine, tafadhali tupeane nafasi ya kuonyesha uwezo, sio tu kwenye mambo ya siasa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye viwanda, tupeane nafasi ya kuonyesha uwezo. Kama hatutaaminiana sisi kwa sisi, ni ngumu kuaminika na watu wengine. Lakini nimalizie kwa kusema kwamba tunapokwenda kwenye uchumi wa viwanda, hatuwezi kuzungumza masuala ya serikali ituwezeshe. Tunasema tupewe nafasi, uwezo tunao wa kufikiri, tuna uwezo wa kutafiti, lakini tuna uwezo wa kuthubutu kama ambavyo kila mmoja wetu amethubutu kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki sana, niwatakie kila la heri kwenye utekelezaji wa majukumu yenu, na tuendelee kupiga kazi. Mafanikio yamefichwa kwenye maumivu makali sana. Tupige kazi, tutatibu majeraha mbele. Wanawake oye!